Pia wao, being that they make the majority kwa taifa hili letu la Kenya, maoni yao ni gani kuhusu masuala yote ambayo yanafanyika katika taifa letu la Kenya? Na niko na imani ya kwamba kufikia saa hii Dalmas yuko kwenye ground pale na tutakuwa tunakutana naye pale kujua maana inakuwa namna gani. Sasa sijui kama asubuhi ya leo unanipata, lakini kama unanipata bora zaidi, nambari zetu ni zile zile, pia kuchangia ujumbe mfupi ndani ya 22277 za pale ndani tupate kujua maoni yenu ni gani. Dalmas, sijui kama Dalmas asubuhi ananipata, lakini kufikia sasa na imani ya kwamba wako katika kile chuo kikuu cha Nairobi pale ambapo wanasema kwamba mwisho wa siku lazima wapate kujua mambo yanaenda namna gani. Kumbuka vile vile pia unaweza ukajumuika nasi tukapata kupiga na wewe gumzo, ukachangia maoni yako, na tutakuwa tunapeperusha hapa ndani kuhakikisha kwamba mwisho wa siku kila mtu sauti yake imesikika. Kwa hivyo majenzi watakuwa wanatoa maoni yao. Tuwasiliane na bwana Dalmas pale, naona kwenye ground mambo yapo sawa, kwenye kusawa, tupate kujua inakuwa namna gani. Dalmas Kali kwenye ground, chuo kikuu cha Nairobi, wacha tuwasiliane naye. Kumbuka edition hii inakuwa inakuja kila Wednesday kwenye ground pale. Good morning.
Good morning, Mamrio, natumai kwamba nzuri pale ulipo. It is another Wednesday.
Nzuri pale ulipo.
Good morning.
Good morning. Ushafika katika majengo ya chuo kikuu pale?
Bila shaka nipo katika chuo kikuu cha Nairobi na hapa na baadhi ya wanafunzi na baadhi ya viongozi wa muungano ule wa wanafunzi ambao wako tayari kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali, lakini kama ulivyodokeza.
Ndio.
Kama ulivyodokeza ni kwamba ni masuala yanayohusu hali ya taifa, kwamba tuko wapi kama taifa, changamoto mbalimbali zinazokumba taifa na vilevile fursa nzuri tu ambazo zipo katika taifa hili letu la Kenya. Kwa hivyo iwapo ruhusa ninayo, basi naomba nitiririsha kuanzia pale.
Bila budi tuzame ndani ya bunge la wananchi tukiita bwana ya mtaa edition ama mwananchi edition. Dalmas Sakali, twende nalo.
Bila shaka ulivyosema, Amandio pamoja na Sugar Boy upande ule wa pili wa studio na kikosi kizima ambacho kinafaulisha kipindi hiki, ni kwamba kila siku ya Jumatano tunakuja pale ulipo katika mitaa mbalimbali, maeneo tofauti, na vilevile katika taasisi mbalimbali. Na ninapozungumzia taasisi ni kwamba leo Jumatano tarehe 30 mwezi wa Julai mwaka 2025 tupo katika chuo kikuu cha Nairobi, na hapa na baadhi ya wanafunzi, viongozi wa muungano wa wanafunzi ambao tutakuwa tunazungumzia masuala mbalimbali ambayo yanaliathiri taifa. Iwapo utakuwa makini hasa kwa wale wanaofuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, unaweza ukaona kwamba hapa ndipo kuna ofisi hasa za muungano wa wanafunzi, University of Nairobi Students Association office, kumaanisha kwamba viongozi ambao wanachaguliwa na vilevile kuongoza shughuli katika chuo hiki, hizi ndizo ofisi zao. Nina baadhi ya maafisa ambao wanashikilia nyadhifa mbalimbali. Nina katibu kama sijakosea, nimemwona vilevile Bwana Rais kama sijakosea ameweza kufika. Kwa hivyo tutakuwa tunajadili masuala mbalimbali, lakini kuu zaidi miongoni mwa masuala ambayo tumeyaratibu leo ni swala la ufadhili wa elimu nchini. Kumekuwa na gumzo kuhusiana na ufadhili wa elimu ya msingi, elimu ya upili, na kumekuwa na changamoto katika vyuo vikuu mbalimbali vya umma, bila shaka chuo kikuu cha Nairobi kikiwemo. Tarajia vilevile tutakuwa tunazungumzia masuala ya haki za kibinadamu na vilevile swala la ajira. Serikali inaendelea kusema kwamba imeendelea kubuni fursa za ajira kupitia kwa mpango wa makazi ya bei nafuu na vilevile kazi majuu pamoja na masuala mengine kama hayo. Wanafunzi hawa na viongozi wa wanafunzi hawa watakuwa wanachangia masuala yale. Kwa hivyo karibu sana. Nitakuwa naanza kuzungumza na sijui nianze na yupi. Naona rais amefika na ni vizuri labda nitaanza na rais. Amepiga kundadhi pamba moja safi samawati. Labda nitaanzia hapo. Tueleze jina lako na utueleze kidogo kuhusiana na University of Nairobi Students Association kwa ufupi tu, tukianza na jina lako.
Naam, asante sana. Kwa majina naitwa Derrick Trolisana. Mi ndio rais wa wanafunzi wa chuo kikuu cha University of Nairobi. Na pahali mlipo ni chuo ambacho kimepitia shida kwa muda sasa. Tumekuwa na changamoto kadhaa.
Na hata kwa sasa bado kuna changamoto kadhaa, na hizi changamoto ni changamoto zenye hazijaanza na sisi, zimekuwa changamoto zimekuwa zikisonga kwa muda, na tumekuwa kama wanafunzi tukijaribu kupigania baadhi ya hizi changamoto. Hata kabla tuingie kwa ujenzi wa nchi, tunaanza na nyumbani kwanza, na nyumbani kumekuwa na changamoto, ikiwemo moja yao ni mahali ambapo wanafunzi wanalala, kwa sababu unapata kwamba wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wanalipa 43,000 kama ada yao ya kukaa katika hizo bunge zao za malazi, na unapata hii ada imekuwa ada iliyoongezwa kutoka 6,000 hadi 43,000, na tumekuwa tukipigania kama wanafunzi kwa sababu ile wakati waliongeza hadi 43,000 walituambia wanaenda kutengeneza bweni hizo, wanaenda kuhakikisha tunalala kwa malazi mazuri, lakini hawajafanya hivyo na imekuwa miaka 5. So tunajiuliza kama wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi, hiyo pesa yote wamekuwa wakisanya imeenda wapi? Na hizo vitu zote walikuwa wamesema watafanya, mbona hawajafanya hadi saa hii? Sasa tumekuwa tukipigania Na hizi vita zetu tulikuwa tumeanza, tulipeleka barua kwa waziri, kuna ofisi la waziri wa elimu.
Kweli.
Tumepeleka barua pia kwa waziri Mudavadi, tumepeleka barua pia kwa council ya chuo kikuu cha Nairobi pia. So tumefuata ile inahitajika kufanyika, na sasa tunatumai hii wiki lazima hiyo ada ipunguzwe. Sasa hiyo Lazima ipungue.
Lazima ipungue.
Sasa hiyo ndo changamoto kubwa sana sahii katika chuo kikuu cha Nairobi. Lakini ila kuna changamoto zingine kama hiyo ufadhili wa elimu, kuna hiyo namna ya ufadhili wa elimu pia, kuna ile mkopo wa wanafunzi wanaofaa kupewa. Changamoto ni mingi sana.
Na najua ni swala ambalo tutaweza kulizungumzia, lakini kumekuwa na changamoto ya usimamizi katika chuo hiki. Kumekuwa na mzozo kati ya baraza pamoja na makamu chancellor ambaye alikuwa akishikilia bibie yule. Kumekuwa na zogo la hapa na pale, wa kuteuliwa akiteuliwa, baadaye akisema kwamba mimi sihitaji nafasi ile. Hivi unadhani kwamba migogoro kama hii katika vyuo vikuu inaathiri vipi masomo, na unaweza ukasema vipi kuhusiana na zogo hilo ambalo limekuwa katika chuo hiki kwa muda?
Kuna methali nasema fahali wakipigana ni nyasi huumia. Na migogoro katika vyuo vikuu si katika chuo kikuu cha Nairobi pekee. Unapata Moi wamekuwa na migogoro kama hizo, unapata kuna mashule zingine kama Kenyatta University zimekuwa na migogoro kama hizo, na ni jambo la kuhuzunisha kabisa, kwa sababu wale wanaofaa kutuongoza ndo wanapigana, na ilhali sisi wanafunzi wanataka tutulie tukiona wakipigana, na sisi ndo tunaumia, kwa sababu wakati mtu anapigana, wanapigana huko juu, nani anakuwa, nani anachukua kiti, nani anachukua kiti ingine, ni sisi tunaumia kwa sababu maswala zetu hazishughulikiwi, kwa sababu wanatumia muda wao kupigana, na wakati pia watu wanapigana, kuna pesa pia zinapotea. Watu wanapigana, pesa zinapotea, na ni wanafunzi wanaumia. So wale wanaotuongoza ndo saa zingine wanaangusha vyuo vikuu zetu, sana sana chuo kikuu cha Nairobi. Na katika muda uliopita tulikuanga na council, ile council ilikuanga University of Nairobi, lakini hiyo council kumekuwa na hata mwenyekiti wa hiyo council mwenyewe juzi alipelelezwa na EACC, aliletwa mahakamani na niliona aliachiliwa kwa sababu alitoka kuwa mwenyekiti, lakini hatuulizi swali la zile pesa ambazo zimepotea zimeenda wapi. Kama mwenyekiti wa kansili ya University of Nairobi, hizo pesa zimeenda wapi? Yeye iulizwi. Yeye after ameachilia hiyo kiti, ameambiwa tu wewe enda tu nyumbani, hiyo yote imesahaulika. Sasa tuko na council mpya, na kwa hiyo council mpya inakuja, Professor Chacha na wenzako, tunakuambia karibu University of Nairobi, lakini ila ujue sisi wanafunzi wenye tuko hapa tumechoka na mchezo wa paka na panya. Hakuna kupigana, ingia na uingie na ufanye kazi lako.
Kuna kibaridi kidogo, lakini comrades power. Power. Comrades yeah. Comrades Tibim. Kuna mwanafunzi hapa ambaye nitaomba karibie hapa. Nimeweza kuvutiwa na maandishi haya, accommodation fee, hashtag accommodation fee must fall. Eti mnasema ifanyeni? Kwa hivyo Hivi ni kitu gani hiki mnazungumzia? Ameligusia kwa kiasi fulani, labda ukitoa maelezo zaidi, mnaposema accommodation fee must fall, ni kumaanisha kwamba mnataka ada ile ya accommodation iweze kuondolewa, mnataka ipunguzwe, na ni kwa misingi gani? Labda ukitoa maelezo kidogo, ukianza na jina.
Jina langu ni Njeri Mburu, mimi ni naibu gavana. Tukisema accommodation fee must fall, tunasema hiyo ada lazima ipunguzwe. Tumefanya uchunguzi katika vyuo vikuu vingine ambamo moja yamo ni KU, TUK, and yenye imekuwa ya juu zaidi ni 18,000. Sisi ndo tumekuwa tukilipa almost double of that amount kwa sababu tunalipa 43,000, na ukifanya hiyo hesabu hiyo ni zaidi mara mbili zaidi ya pesa ambayo imekuwa ikilipwa na vyuo vingine. Pia kwa hiyo pesa ambayo iliongezewa ilikuwa wafanye renovations katika vyumba vya kulala, lakini hayo hajafanyika. Na ndio maana tunasema accommodation fee must fall kwa sababu wananyanyasa wanafunzi ambao ni needy students katika chuo hiki cha Nairobi.
Nasikia mnasema wapende itafall, wasipende itafall.
Lazima wapende, lazima ifall.
Kuna swala ambalo nataka tuzungumzie kidogo na labda nitapata official mwingine wa muungano wenu huu kuweza kuzungumzia zogo hilo ambalo ameweza kulitaja rais ambalo limekuwepo katika chuo hiki cha Nairobi, na swali ambalo Wakenya wengi wanajiuliza, kumekuwa na mwingilio wa kisiasa, mwingilio mkono wa nje ya chuo kikuu na masuala ya elimu ambao labda umekuwa ukiingilia na kuweza kuchochea hali ambayo tumekuwa tukishuhudia katika chuo hiki. Sijui kama ni nani anaweza kalijibu swali lile. Tueleze jina na tueleze hivi mnadhani kwamba zogo na changamoto za uongozi ambazo zinashuhudiwa katika vyuo vikuu nchini zinachangiwa na mkono ambao ni zaidi ya vyuo vikuu? Ukianza na jina.
Nitaanza. Comrades power. Power. Comrades viva. Viva. Comrades atu. Atu. Comrades ate. Ate. Comrades power. Power. Comrades power is only second to God's power. Hivyo mimi naitwa Wasike Elisha, katibu mkuu Chuo Kikuu cha Nairobi, na mimi pia ni mwanafunzi ambaye anasomea udaktari. Hivyo akili yangu iko sawa. Basi ningependa kutajia kwa ile swali ambayo umeuliza kwamba kama chuo chetu hiki, Chuo Kikuu cha Nairobi, kumekuwa na zogo fulani baina ya baraza na hata viongozi wa pale juu katika chuo chetu. Na swali limekuwa kwamba zogo hili yaweza kuwa kwamba imesababishwa na mwingiliano wa kisiasa kule nje. Naweza sema kweli kwa sababu wajua chuo kikuu chetu cha Nairobi ni baadhi ya, si baadhi bali ni chuo moja ambayo ni tajika hapa nchini. Na hivyo yamaanisha kwamba kuna watu fulani fulani ambao wana interest hapa ndani ya university yetu. Ukifuatilia hata historia ya university yetu, hii ndio university ya kwanza kabla ya vyuo vingine kuletwa hapa nchini. Na resources, ama naweza sema niruhusu kutumia hiyo assets. Assets ambayo university hii inayo, wanafunzi ambayo university inayo, ile jina ambayo university inayo ni kubwa. Hivyo inamaanisha kuna watu ambao watataka kukua katika nafasi fulani fulani ili maybe wajinufaishe, hatuwezi jua. Lakini ambavyo tumekuwa tunaona ni kana kwamba hawajali kuhusu maslahi ya wanafunzi. Mbona nasema hivyo? Kwa miezi 6 chuo chetu imekuwa bila baraza ambayo ni council, ambayo rais amekuwa akisema council. Na huwezi niambia kwamba Wizara ya Elimu haikuwa yajua hivyo. Kwa mwaka mmoja sasa shule yetu imekuwa na naibu chancellor ambao wamekuwa in acting capacity kwa mwaka mmoja sasa, ambayo inakinzana na University Charter vile inavyosema kwamba iwapo mtu yuko in an acting capacity yafaa kuwa hapo kwa siku 180. Lakini ukiangalia mtu iwapo amekuwa hapo kwa mwaka mmoja na zaidi, inamaanisha hiyo imepita jinsi ambavyo charter yasema. Na Wizara ya Elimu, kuna kamiti ya elimu pale parliament, yote imekuwa yanaona haya na yanajua kwamba mambo haya yanaendelea. Lakini unajiuliza iwapo wamekuwa wanajua kwamba Shida kama hizi zinaendelea chuoni humo, ni vipi wamefungia masikio ama ni vipi wameweka nta kwenye sikio zao ama ni vipi hawaoni? Inamaanisha kwamba kwa kweli ambavyo umesema kuna wanasiasa ambao wanatumia hiyo hali tatanishi ambayo hivyo iko katika pale uongozi wa juu kujinufaisha, kwa sababu ukiweka hivyo inamaanisha accountability haitakuwa. Waona, au tutaweza kufuatilia kujua ni nani tunaenda kwake, iwapo pesa imepotea kama juzi wale baadhi ya members wa baraza ama wa council walivyoshikwa, unapata sasa huwezi fuatilia kwa sababu kila mtu yuko hapo in an acting capacity. Unaona?
Na mtazamaji na vilevile msikilizaji, kwa kweli ambao unaungana nasi sasa, usisahau kwamba tunakuja kwako moja kwa moja kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi na ni Bunge la Maisha on the road. Kila siku ya Jumatano tunakuja pale ulipo kuweza kuangazia masuala mbalimbali, na juaye ya kesho basi ni nani? Huenda labda kesho ikawa kwamba tunakuja katika mtaa wako ili kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali. Comrades Ria, Ria. Comrades Tibim. Tibim. Kuna nyingine mmesema tia ama mmesemaje? Atu. Oh, atu. Comrades atu. Atu. Kuna masuala mengine, swala la elimu kijumla, na kumekuwa na nitasema ufunuo, revelation ile ambayo imeweza kutolewa na waziri wa fedha John Mbadi pamoja na waziri wa elimu Julius Ogamba kuhusiana na idadi ama kiwango cha hela ambazo zinatolewa kwa capitation katika shule za upili nchini, kwamba kiwango kile kilipunguzwa kutoka 22,000 hadi shilingi 16,900, na hilo limeweza kufanyika kwa muda sasa. Ukizungumza na baadhi ya walimu wakuu wanasema kwa miaka zaidi ya 5 wamekuwa wakipokea fedha ambazo zimepunguzwa kabisa na Wizara ya Elimu. Na Waziri Mbadi anasema kwamba changamoto ni kwamba hamna hela. Anasema jamani, hatuna hela hata tukataka kutoa ile 22,000, hatuna fedha za kuweza kutuwezesha kufanya hivyo. Na hilo likiibua mjadala mkubwa kabisa katika mitandao ya kijamii, vyombo vya habari na Wakenya kijumla, kuhusiana na masuala ya priorities ikija kwa shughuli za serikali. Nitazungumza na huyu bingwa, na leo mabingwa wa masuti wengi kweli. Atanieleza jina lake na kisha nieleze mustakabali wa elimu ya bila malipo, shule za msingi, shule za upili and of course by extension vyuo vikuu. Kuna changamoto ambazo tutazitaja, najua baadhi tayari zishatajwa. Unaweza ukazungumziaje kauli ambazo zimeweza kutolewa? Of course baadaye tumemwona Mbadi na Ogamba wakirekebisha wakisema kwamba they were misquoted. Tumeweza kumwona rais akirekebisha akisema kwamba hamna elimu ya bila malipo inakokwenda, kwamba ipo na itadumu. Jina lako nani na unaweza ukasema vipi kuhusiana na swala hilo?
Comrades power. Power. Comrades power. Power. Jina langu ni Emmanuel Kioko, rais wa chuo kikuu cha Pan Africa Christian University, Park University, kiko Roysambu. Mustakabali wa elimu ni jambo la kusikitisha sana kuona walio na uongozi serikalini wakisema na kutoa taarifa ambazo ni za kuhuzunisha sana, manake taifa letu ni taifa na ambalo lina fedha nyingi sana na ni jambo la kipaumbele ambapo elimu haijapewa kipaumbele katika taifa letu la Kenya. Manake tunapoona rais akitembea mahali kwingi, ana juzi alikuwa Turkana ambapo walipata wanafunzi wanasoma chini ya miti, akatembea kwingine na kwingineko. Rais, naibu wa rais amekuwa Tharaka Nithi, anafanya economic empowerment, na ambapo jumba na ambalo wanafanyia hilo shughuli ni jumba na ambalo limejengwa na udongo, na hilo ni darasa na ambalo badala ya serikali irekebishe ama ikarabati, wanapea vipaumbele masuala na ambayo si ya maana katika taifa letu la Kenya. Ukarabati wa kanisa ama ujenzi wa kanisa katika Ikulu ni jambo na ambalo linaweza ngoja. Mambo ya economic empowerment, hizo ni vitu na ambazo zinaweza ngoja. Na tunapoona Mbadi akisema mara hakuna fedha ama fedha hazitoshi, ni jambo na ambalo sisi kama viongozi na pia wanafunzi linatukera sana, manake tumekuwa kwenye vyuo vya msingi, vyuo vya upili ambapo tulifaidika na elimu ya bure, ambapo mimi nakumbuka nikiwa shule ya msingi ya huko Mwatine huko eneo bunge la Kitui Mashariki, Ilikuwa daftari langu likijaa, naenda kwenye ofisi napewa nyingine, kalamu ikiisha napewa nyingine. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha sana, na tunakemea kwa matamshi ambayo matamshi ya ukali kabisa. Tunasema elimu ipewe kipaumbele katika taifa letu la Kenya, masuala na ambayo si ya msingi kwa sasa kwa wananchi ambao ni wananchi wa kawaida ambao ni walipa kodi liwekwe nyuma kidogo, alafu masuala ya elimu yapewe kipaumbele. Hizo nini, economic empowerment, ukarabati wa State House, na vitu nyingine ambazo tunaona si za maana kwa sasa ziweze kusimamishwa na elimu ipewe fedha, na pia kiwango na ambacho serikali inafaa kulipa vyuo vikuu hasa vyuo vya kibinafsi iweze kulipa, manake kuna baadhi ya wanafunzi na ambao wanazuiwa kuhitimu kwa sababu shule hizo ama vyuo hivyo havijafadhiliwa na serikali. So a lot of comrades are not being able to graduate because the amount of money that the government should pay private universities, it has not released the money. And when tukiongea pia masuala ya mkopo, tunasema mkopo lazima wanafunzi wapate. Comrade power.
Power.
Lazima wasomi wapate mkopo, manake kuna baadhi ya wazazi na pia wanafunzi ambao familia zao hazijiwezi. Kwa hivyo tegemeo lao kubwa ni hii mikopo ili waweze kulipa kodi, waweze kulipa pia fedha za shule, ile tuition fee, ili waendelee kupata elimu. Elimu ni kitu cha msingi katika taifa la Kenya na katika taifa lolote. Kwa hivyo maisha yanavyoendelea kuwa magumu na bila masomo, hiyo ni kitu ambayo sisi hatuwezi kubali.
Wenyewe umetaja eneo bunge na inanikumbusha kwamba Mbadi ameonekana kuwasuta wabunge kwamba they are also not being honest, kwa sababu swala la bajeti inapitishwa katika bunge na wanaona mgao ambao umetengewa sekta ya elimu, na akizungumza majuzi amesema kwamba ukifanya hesabu ya kugawanya ule mgao kwa kila mwanafunzi kihisabati haiwezekani, na lazima wabunge wangelijua hilo na ameweza kutoa pendekezo. Anasema kwamba pendekezo lake ni kwamba basari zote ziweze kufutiliwa mbali na kuwekwa katika kapu moja, ili basari ya magavana ama kaunti mbalimbali, basari ya wabunge, wawakilishi wa kike ziweze kufutiliwa mbali na kuwekwa katika kapu moja ili kuweza kuhakikisha kwamba elimu ya bila malipo katika shule za msingi na shule za upili inaweza ikawezeshwa kwa njia rahisi zaidi. Hili pendekezo unalionaje na unaweza ukasema vipi kuhusu wabunge wetu? Unadhani kwamba ni wanafiki ama ni hali ya kutoweza kudadisi na kuchanganua baadhi ya masuala haya? Ukianza na jina.
Kwa majina naitwa Kiritu Chege. Mimi ni General Secretary wa the Revolutionary Youth League. Hiyo ni mass organization ya the Communist Party Marxist Kenya. Tayari tunaongea na wanafunzi huku UoN, lakini pale niliposomea ilikuwa JKUAT. So mimi kukuja kusikia ati hapa wanalipa accommodation ya 50,000, mi hata ninashtuka. Ai, hiyo pesa watu wanatoa wapi wakati uchumi na kazia watu hivi vyote?
Tunalala kwa miti bwana.
Tunalala, wanataka ni kama wanataka tulale kwa miti ni kama. But ukiangalia hiyo suggestion ya Mbadi, kwanza kuna vile najiuliza mbona hakuongea kuhusu basari yenye inadisbursiwa na State House. Unajua pia wao wana disburse basari. Ningefikiria anasema kama ni zote ni zote. Lakini ya muhimu pia ni kuongea kuhusu jinsi tunavyo deal na education nchini. Tusipo deal na vile tunaitreat kama kitu ya kibinafsi, yani kitu private, cost itaendelea kupanda juu. Utafanya hiyo gathering alafu uweze kutake care ya budget ya hii mwaka na mwaka hiyo mwingine, lakini itapanda tu bado, alafu pesa itatoka wapi? Kama tusipo deal na jinsi tunavyo deal na education as a private affair, na tukome hiyo tabia, tuseme education is a public utility, bado cost itaendelea kupanda juu. Hiyo suggestion ya Mbadi ni sawa, tumeisikia, lakini vile tunavyoangalia UoN inatreatiwa vibaya sana. Kwanza tuangalie politics ya hapa. Chancellor ni huyo mzungu anaitwa sijui Patrick Verkooijen or jinsi anavyoitwa. Huyo ametumwa Huyo ametumwa na aliappointiwa na Ruto na alitoka wapi? From the World Economic Forum. What is the agenda of the World Economic Forum? It is a private one ambayo wanataka masomo isiweze kuendelea ama kama inaendelea iwe ina favor private schooling over public schooling. Ndio maana unapata saa hii mtandaoni watu wanaongea kuhusu oh, Strathmore ni nzuri kusoma kuliko UoN kwa sababu professional standards ziko hapo na sijui nini na sijui nini. Hiyo elitism enye tunataka kuingiza ndani ya shule haifai. Tunafaa kusema shule yoyote ambayo unaenda nchini Kenya inafaa kuwa shule enye kama iko na accreditation nzuri, haifai kutreatiwa any differently from any other school. Na kama ni disbursement ya fees, inafaa kudisbursiwa kwa everybody wakionyesha wako na equal education. Otherwise hii mambo ya kutreat vitu as private this, private that ndio itamaliza sekta ya elimu.
Natamani kukuuliza swali la kibinafsi kidogo. Uliniambia kwamba tayari usha graduate, sio?
Ndio.
Ushafuzu. Hivi una kazi?
Ah, mimi sina kazi. I am very much unemployed. Kama unaniangalia hivi unataka kuniemploy pia, niko na several skills, naweza tuma CV.
Wajua hilo linanipeleka katika mjadala mwingine wa fursa ambazo zinabuniwa na serikali za kazi, na kumekuwa na mjadala kuhusu kazi majuu. Rais William Ruto ameweza kuzungumzia fursa za ajira ambazo zimebuniwa katika ile mradi ule wa housing pamoja na masuala mengine kama hayo. Unaweza ukazungumziaje approach ya serikali katika kuweza kutatua changamoto hii ya uhaba wa nafasi za ajira nchini? Kila mwaka tunazungumzia zaidi ya wanafunzi 50,000 ambao wanafuzu kutoka vyuo vikuu mbalimbali vya umma na wanaingia katika job market, kisha kule hamna kazi, na ndio maana unasikia wengine wanahimizwa kuweza kutafuta ajira katika mataifa mengine. Approximately serikali inazungumzia more than 250,000 ambao wameweza kupata kazi majuu kupitia kwa mpango ule wa kazi majuu. Sijui unaweza ukasemaje kuhusiana na ajenda nzima ama mchakato mzima wa serikali kuweza kubuni fursa za ajira, na sijui maoni yako ni gani kuhusiana na mradi huu wa kazi majuu?
Kwanza tukumbuke Kenya ni nchi iko na very young people. Median age ya Kenya nadhani ni 21 median age. Ukiangalia katika the development ya nchi, yani nchi kukua, ni muhimu sana kukuwa na a young vibrant working class, na hiyo ndio inajenga uchumi ya nchi. Kama tunasema wakati huu muhimu sana wa Kenya kuweza kuendelea, tunataka kutuma watu wetu waende Germany, waende Saudi Arabia, waende Poland, waende wapi? Ni nani atabakia nchini kujenga nchi? Ama tutasema sasa experts wenye wamefunzwa huku UoN, madaktari, walimu, engineers wote waende kujenga Germany, alafu Wajerumani waje sasa ndio wakuje wajenge nchi yetu. Sasa sisi tulipo yani like indirectly ni kama bado tunategemea nchi za majuu, na ni kama tu tunaendelea tu kupromote hiyo agenda ya kutegemea nchi za majuu. Na kwa nini? Kwa sababu ni rahisi sana kuweza kufanya biashara ya Mjerumani akuje afanye kazi ya engineering huku na alipwe. Kwa nini? Anakuja kupitia nani? Watu wako serikali. Kutuma kwenda abroad, agents wa kuweza kutuma students waende majuu. Si Alfred Mutua alikuwa anataka kuwa promote hapa Jesus Winner, ndio waweze kutuma hizo agencies ziko affiliated na watu tu serikali bado, na hiyo ni fees wanaweza kupocket ndani yao. Kwa sababu hiyo inaonyesha ya kwamba hawajali maendeleo ya nchi, wanajali tu kupata pesa mfukoni mwao.
Aha. Kuna mabingwa upande huu wa pili na vile vile wamepiga pamba nzuri, nitaomba wakaribie hapa. Karibieni tu hapa mzungumzie swala hili, ajenda ya serikali ya kubuni nafasi za ajira. Wewe kama kijana ambaye upo katika chuo kikuu, are you optimistic kwamba wakati utahitimisha masomo yako utaweza kupata fursa ya ajira, na unaweza ukasemaje kuhusiana na approach ya serikali kuweza kubuni fursa za ajira? Ukianza na jina.
Jina langu ni Jackson.
Nitakushikia kinasa sauti.
Jina langu ni Jackson Bithi. Mimi ni gavana katika shule ya uhandisi Chuo Kikuu cha Nairobi, ama ukipenda gavana UNSA Engineering. Suala la Kupata kazi wakati mtu anapoenda kumaliza shule imekuja kuwa changamoto unavyoangalia, kwa sababu ukiangalia hata saa hii watu wenye wanaenda kupewa kazi huku nje ni wale wa China, wale wa Jerumani. Hata angalia Talanta Stadium inajengwa na wale wa China. Angalia hata hiyo affordable housing, ule mradi wa Rais William Ruto wenye ulianzishwa hivi juzi juzi. Hiyo mijadala yote ina badala hizi makazi zipewe wa Kenya, kuna sisi graduates wenye tunaenda kutoka shule, kuna maengineer, madaktari, wale quantity surveyors, na hizi kazi zote zinaenda kupewa watu ambao wametoka nchi za nje. Sasa ukiangalia mtu anavyoenda kumaliza shule inakuwa changamoto kwenda kupata ile kazi. Kwa hivyo hiyo ndoto inaendelea kudidimizia. Yeah, hiyo ndio naweza sema.
Maoni yako ni gani? Unadhani kitu gani serikali inafaa kufanya ili kuweza kutatua tatizo hili la uhaba wa nafasi za ajira nchini?
Thank you very much. First of all, I'm Patrick Owino. I'm the chairman of Council of Governors in this university.
Yaani Owino, wewe Kiswahili unasema Kiswahili si kidomo chako bwana.
Kiswahili tutajaribu lakini samahani nitumie Kizungu.
Okay.
Okay, so I'm the chairperson Council of Governors in the University of Nairobi. Before I go to your question, allow me to say one thing, that the current state in this university as accommodation fee, which has been raised by several students, is very pathetic. In all the country, if you consider, you take the statistic and measure any other university, be it private or public, the university comes to be the university with the highest accommodation fee. And recently, even the admission letter they sent to first years, when you look at the joining instruction, they say it is going up to 50,000 accommodation fee. So as student of this university, and this one, even the parent, those who are listening to us, they should know that we will not allow any student to be admitted here unless the accommodation fee issue is sorted, so that we allow them in a good system. Back to your question. In terms of employment in Kenya, there's one thing that we say that there is employment in paper and then employment on the ground. We've seen a lot of posts of several jobs, but the question is, who are being to be employed? Who are these people to be employed? What I think the government should do is that the government should look at these people who should be employed. By default, they are only youths, because the youths are the majority. And then these youths are the one who should be organizers of those jobs. The president identified jobs in Germany or in USA or other part of the country. There's a job. Then this job should not be organized by people who are not youths. Because one, you get that people who are organizing jobs are not youths. So they are giving people they think they don't, are reliable. But you as youth, for example, I'm a student who is representing more than 50,000 students. So if I get opportunity to be in committee organizing for job opportunities, I'm sure of getting youth who are unemployed. So the only criteria that they should use is let them use youths to recruit for those people who want job. Let not tumbo cuts and those kind of people who are already employed are going to the table, taking photos that we have identified jobs, and these jobs are giving themselves. Yeah.
Ni maoni ya bila shaka
Comrades Viva! Viva! Comrades Achu! Achu!
Comrades Ria! Ria! Comrades Power! Power! Comrades Achu! Achu! Hii Achu inamaanisha nini lakini? Mtazamaji na vile vile msikilizaji wa Radio Maisha, asante sana kwa kuendelea kufuatilia gumzo la I mean bunge la Maisha. Unajua gumzo la Maisha huwa ni kila Ijumaa katika upeo wa Radio Maisha, lakini hili ni bunge la Maisha kila Jumatano, every Wednesday. Tunakuja mashinani on the road pale ulipo kuweza kuzungumza nawe kuhusiana na masuala mbalimbali. Naambiwa na producer Voki kwamba tutahitimisha baada ya habari za sasa mwendo wa saa 3 dakika kama 5 au 10 hivi tutakuwa tunahitimisha kuweza kuzungumzia tu hali ya taifa, hivi tuko wapi. Kumekuwa na gumzo kuhusiana na yule mwanaharakati Mwabili ambaye aliweza kutekwa nyara na baadaye kupatikana, na masuala ya utekaji nyara ambayo imekuwa mengi tu katika taifa letu la Kenya, pamoja na masuala mengi tu mengineyo. Kwa hivyo nitakuwa nazungumza na hawa magwiji kuhusiana na masuala hayo mbalimbali, nikiwa hapa katika chuo kikuu cha Nairobi na viongozi wa University of Nairobi Students Association pamoja na kuna wengine wa vyuo vikuu mbalimbali ambao vile vile wameweza kuwa nami hapa ili kuweza kuchangia kuhusiana na masuala mbalimbali. Bila shaka hii ni Radio Maisha, radio zaidi ya radio, na tuko mbele pamoja Mandio.
Shukran sana, shukran sana Samamani akiwa pale katika chuo kikuu cha nimemwona, sorry, nimemwona Samamani ndani ya studio hapa, ndo kidogo Samamani kwa upande mmoja ni bwana gani. Shukran sana Dalmas Sakali kwa shughuli nzima unayoifanya hapo ndani ya chuo kikuu cha Nairobi, na ni mengi ambayo kweli yanahitaji kujadiliwa pale, na kweli muda ndio adui wetu, lakini vile nilivyoelezewa na mwelekezi wa kipindi ya kwamba tunapomalizana na Samamani katika habari za sasa, tutakupatia dakika 5-10 kwa ubora wako kuhakikisha kwamba umehitimisha. Kama kawaida tunakwambia kwamba kila Wednesday tutakuwa tunazama kwenye ground kuhakikisha kwamba tunachukua maoni yako wewe kama Mkenya. Kwa hivyo hakikisha kwamba unatujulisha kokote uliko kupitia 22277, ungetaka tuje wapi, na mwisho wa siku tutakuwa tunafika pale. Tunampisha Samamani na habari za sasa, tutakuwa tunarudi pale katika chuo kikuu cha Nairobi naye Dalmas Sakali kufunga funga kupata kujua maoni ya Wakenya yako namna gani. Lakini na kama kawa lazima tuhakikishe kwamba bwana tumeifunga vile inavyofaa. Na asubuhi ya leo Dalmas Sakali amejitosa mhanga, akasema ya kwamba lazima nifike katika chuo kikuu niongee na majenzi pale ambao wamekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mwisho wa siku jamani, hoja zao zimesikika. Asilimia kubwa ambao walikuwa wamejihusisha katika maandamano yale walikuwa ni majenzi wakitaka kuwa na reforms kadha wa kadha zifanyike pale, na wakakuwa wanasema ya kwamba reform hizo zikifanyika labda Kenya itakuwa pahali pazuri. 2 years down the line, je, kuna mabadiliko yote ambayo yamefanyika? Mwezi uliopita July down, one year down the line, July tarehe 25 maadhimisho yale yalikuwa yanafanyika. Je, kuna marekebisho yoyote pale kufikia leo? Stories ambayo inaongelewa kwa magazeti na katika vituo vya habari yote katika serikali, hususan kwa majenzi, swala lote zima la elimu. Je, wameridhika na mfumo wa elimu? Njia ni gani? Maoni yao ni gani? Wanasema kwamba ndio viongozi wa kesho. Viongozi hawa wako na yapi ya kusema asubuhi ya leo? Bwana Dalmas Sakali.
Nimekupata kwa njia shwari na nafurahi kwamba upande ule wa pili umekuwa ukifuatilia vile vile mazungumzo haya yanavyoendelea katika chuo kikuu hiki cha Nairobi. Nazungumza na baadhi ya wanafunzi na vile vile viongozi wa muungano wa wanafunzi katika chuo hiki na vile vile kutoka vyuo vingine ambao wameweza kujumuika na wenzao hapa kutoa maoni yao kuhusiana na masuala tofauti. Sidhani kama wote watapata nafasi ya kuzungumza, lakini nitaweza kuzungumza na wengi kadri itakavyowezekana kwa muda huo wa dakika 5, kama zimekwenda sana dakika 10. Comrades power. Power. Comrades Ria. Ria. Comrades Tibim. Sasa hapa nina huyu bingwa hapa atakuwa anatueleza mawili matatu kuhusiana na swala zima ulilouliza kwamba takriban mwaka mmoja uliopita kulitokea maandamano ya Gen Zs, na najua wengi wenu hapa ni Gen Zs kama sio wote, kuweza kutaka mageuzi na mabadiliko katika uongozi wa taifa na masuala kama hayo. Hivi wewe kama kijana unadhani kwamba kumetokea mabadiliko? Unadhani kwamba maandamano yale yamezaa matunda ama we are back to default settings kama taifa? Ukianza kwa jina lako.
Kwa majina mi ni Samuel Jobunga, mi ni mwenyekiti chama cha kimapinduzi cha wanafunzi. Nataka kusema kwamba jinsi abductions zimekuwa zikifanyika katika hii nchi kuanzia June 25th hadi sasa ni njama la serikali kutuuzia uoga sisi, na ni njama la kutuua na kufanya wanafunzi, generally young people, to basically be silenced in this country, and we haven't seen any change at all. In fact, tuliona finance bill ikipitishwa nyuma ya mlango Disemba hapa, unaona. Sasa hatujarudi pahali, na mwenye kama Raila Odinga mwenye tunamwona alikuwa anafightia rights za wananchi hapa nchini Kenya amegeuka, ametugeuka, anakula pesa ya watu. Na kwa hiyo jinsi la intergeneration dialogue concave, hakuna kitu tunafanya hapo. Sisi tunajua enye tunajua our rights zinapatikana kwa streets. Tunasikika wapi? Kwa streets. Hapo ndo tunajua. Hiyo mambo ya intergenerational dialogue, it's basically ni tu itaenda kama tu ile hiyo ya Gen Z yenye ilipita, ile dialogue yenye ile ilipita na NADCO project yenye ilipita na hakuna kitu kilifanyika. Sasa sisi hiyo yenye kina Sifuna anasema, Raila anasema ati intergenerational dialogue, sisi hatuingii. Good example ni ati wanafunzi wanakuja kutulipia hapa fee. Sasa Sisi tunaongea na wazazi wetu ndio watulipie fee hapa. Sasa hiyo ni issue namna gani sasa? Sasa ndio tunasema sisi kenye tunataka, hii Mbadi anasema capitation hapa, ati wanafunzi waanze kujilipia school fees ya kuanzia primary hadi university. Haiwezekani. Hiyo wanataka nini? Inamaanisha wanataka kufanya wenye wako maskini wabaki maskini na wenye wako na pesa wabaki kwa na pesa. Alafu ita create a wider space between the rich and the poor. Alafu crimes itaanza kuongezeka katika hii nchi yetu, na sisi hatutaki hivyo. Education is must be free. Hadi HELB inafaa kuwa a grant, not a loan, not a loan, not a loan. Grant yenye tunafaa kupewa sisi wenyewe, yenye sisi ndio iweze kufanya tusome. La sivyo loan yenye wanataka kufanya basically commodifying education, whereby education sisi wenyewe tunanunua sasa, wanafunzi wananunua hiyo education sasa, yenye sasa wanataka kuprivatize. Unaona hadi inakuja na high interest rate. Unapata unapewa loan ya 200,000, ukimaliza uko na milioni 2 na huwezi lipa nini, hauwezi lipa mpaka labda mpaka ukufe, mpaka hizo.
Kuna swala ambalo umeweza kuzungumzia, na ni muhimu nikumbushe mtazamaji kwamba Bunge la Maisha kokote kule tunakokwenda ni maoni ya wananchi, tunawapatia tu platform ama fursa ya kuweza kutoa maoni yao, wala hauwakilishi msimamo wa Standard Group wala Radio Maisha moja kwa moja. Kuna swala ambalo umesema kwamba mnaamini kwamba haki inapatikana katika streets.
Yeah.
Lakini labda nikikuleta katika mazungumzo haya, kuna wale ambao wanasema kwamba kule katika streets kuna vijana ambao wameuliwa, kumeweza kushuhudiwa wale ambao wametekwa nyara, wengine wametoweka, hawajulikani waliko. Hivi hudhani kwamba kunahitajika mbinu mpya, mbinu tofauti? Na mojawapo wa mbinu ambayo inazungumziwa ni kwamba vijana waweze kusajiliwa kuwa wapiga kura ili kuweza kutumia fursa ya uchaguzi wa mwaka 2027 kuweza kufanya maamuzi ambayo ni bora zaidi, iwapo ni 10 bila break ama ni one term.
Nimeshukuru sana kwa hiyo swali umeniuliza.
Utainua kichwa kidogo kwa faida ya mpiga picha, eh?
Oh, sawa sawa, samahani. Na nimeshukuru sana kwa hiyo swali umeniuliza na feel inani deserve kwa maana tunaendelea kutatua hizi shida zote, hizi changamoto zote tushazi analyze, tumekaa chini, tumeangalia shida zote mahali ziko na tuko na suluhisho. Na suluhisho moja, kama sisi vijana tumeungana huku nje shule, katika mashule huku nje tumeungana, tuko na nia mzuri na wananchi wa Kenya pamoja na wanafunzi. Tumeweza pia kuunda miungano ambayo yenye ni strong sana. Tuko na muungano kama NGA, kwa kiurefu ni New Generation Aspirants. Tuko na vijana over thousands of youths there. We are mobilizing, and that's the solution we have, because in that large group we are continuing to mobilize our ideas together so that we can have one solution. And to this many, many stories like intergenerational dialogue conclave, that is just Raila trying to be a comedian with humanity. Because no, comrades, power.
Power.
That's Raila trying to be comedian with humanity. True, false? So we are not going to buy that idea. We are not going to buy that idea, Raila. Have this and trust us. We are going to make better moves as every day we wake up, and we shall make it happen.
Nikuulize swali lilo hilo, bingwa, nitaomba karibia hapa. Swali lilo hilo ambalo nimemuuliza, hudhani kwamba ni wakati pawepo mkakati tofauti, mbinu tofauti, hasa zaidi kwamba uchaguzi mkuu ujao upo miaka 2 tu mbele, mwaka 2027, zaidi ya maandamano, ama unadhani kwamba kupitia kwa maandamano bado kuna suluhisho? Nakuuliza hivi kwa sababu alivyosema miaka miwili, I mean, mwaka mmoja baada ya maandamano ya Gen Z zinaonekana kwamba hali hata ni duni zaidi, kwamba hamna hatua ambazo zimeweza kupigwa. Unasemaje kuhusu mikakati ambayo vijana wanafaa kuweza kukumbatia kwenda mbele?
Naam, so my name is Trevor Siko. I'm a student representing the student. I'm a student in the Revolutionary Student Commission, representing students' rights. And today I want to speak about the issue of, before I pose the question. Number one, I want to clarify on what we came to do here. We came here to speak about the accommodation fee. One thing I want to reiterate about it is that the University of Nairobi being issuance of the exorbitant accommodation fee is causing distress to the students. As we see, students are struggling for survival rather than education. Why am I saying this? Because we find that sometimes they're subjected to this high exorbitant accommodation fee, and then they're not given a compromise to do any alternative. A capital Capitalism is exalted in this area, in that you find that some of these private sectors, they're taken in the hands of the few rather than the hands of the students, which makes them in a derailing phase whereby students are not able to afford for their accommodation. Now let me speak about the issue of mention about the maandamano. Kwa maandamano mimi naweza zungumza, naweza sema kwamba kama Gen Z tulishirikiana tukasema kwamba tutatokea, tutaenda kwenye streets kwa sababu because our rights are not being heard by the government. The rights are not being like we are the agenda was very simple. We wanted to issue out an ultimatum to the government that we are coming out the streets because we are trying to compress them to the wall and the latter so that they can actually give out and air out our issues. But the contrary comes about whereby the government is in a state where they are just comfortable. Lives are being lost. People are suffering, people are dying, but there's nothing being reiterated. Like there's no action being taken upon this. The Gen Z have had this for a quite number of time. They've been going to the streets. They've been trying to make deals because we have tried to make the ground. We've been trying to make the ground clear that we want maybe some reforms to be made, some changes to be made, but it is not being made. Like there's nothing that's coming up, and the trajectory is heading downwards because you find that some of these members who are in the government, they're actually misprioritizing their needs. Because one thing I can tell you is that it is quite irrational. Even the president of the Republic of Kenya is trying to set up a charge, and students are out here dying. The students are out here fighting for their needs. Students are going to the streets, and yet their needs are not being aired out. And I want to tell you that some of these students, when they're going to the streets, they are going there because they are pushed the ladder. They don't have any compromise. They are going there because in a state such as Kenya, you have to go there to the streets for you to be heard. You cannot just be heard because even if you try to maybe air out your issues to the internet, then you are being abducted. There's brain drain because students are doing their academic work, they are going to schools, they are making their degrees work, and then they're not being given the opportunity. So they find that most of them are being deployed to other countries where they are helping other countries, they're helping other nations, but they are not helping us as a country. We have to buy our own imports, we have to buy our own, we have to import things because we do not value the value of our students in our own country. Because as a per se, I can say the University of Nairobi is a very progressive institution whereby students are intentional, they are coherent, they're being given the best of the education. But now it is not actually commensurate to the fact that the government doesn't even believe in the students we have in the country, but it wants to deploy us to other countries so that we can be of essence there, but we're not of essence in our own country. This is very irrational, and I can say that we have to take a stand. We are airing out our issues, we're being killed, we don't have a projection, we don't have a voice, because once you even speak, you even make a mention, you are abducted, and then you are taken for granted because you are not in the streets. And that's the only thing the government wants to hear, because even the finance bill the last year that we did, the finance bill was only withdrawn after people went to the streets and they were killed. And actually, when you are losing a life, you don't save a life. And this is a very irrational thing that I can see the government is actually trying to make something. It's not to make seem fair, but it's not fair.
Okay. Masuala ni mengi, lakini kwa sababu ya muda nitaomba niweze kuhitimishia pale, japo na rais ambaye atakuwa anahitimisha. Kuna wengi ambao hawajapata nafasi ya kuzungumza, naomba radhi kutokana na kwamba maoni mengi, watu wapo wengi tu wana hisia mbalimbali, lakini muda kidogo unayoyoma. Wanasema kwamba kilicho kitamu hakidumu siku zote. Na najua ni mambo mengi ambayo nimeacha nje. Kumekuwa na vifo katika hospitali zetu mbalimbali na ule uchunguzi ambao unafanyika, kuna swala la SHA, na wanafunzi hao kwa dhati zaidi wanazungumzia swala la accommodation. Wanasema kwamba wamekuwa wakihujumiwa kwa muda mrefu sana, na wanasema kwamba accommodation fee must fall. Ni mjadala ambao labda tutakuwa tunauendeleza katika vikao vingine. Bwana Rais, labda nitakupatia sekunde 30 tu uweze kutupatia neno lako la mwisho wakati tunahitimisha. Unaweza ukasema vipi katika mada ambayo utachagua, iwapo ni hapa ama ni masuala ya kitaifa? In 30 seconds, your parting shot.
Once again, this is Derrick Trolisana, and I would like to state that I'm the president of the University of Nairobi Students Association. And to all parents of this institution, because my number one responsibility is towards the students of Nairobi University. Parents back at home, if you have a first year At the University of Nairobi. Let them not come to University of Nairobi without new accommodation fees. Don't dare bring your son or your daughter here to this broken system until accommodation fee falls. Otherwise, let all of them stay back at home. And to all citizens, those in Nairobi, we will close down this city if accommodation does not fall. That is how we are going to solve these problems now. So number one, accommodation must fall before anything else. Accommodation must fall and students must live in a dignified place at the University of Nairobi. That is my parting shot. And once we are done with accommodation, we'll come back and fix this country again with our students.
Viva Comrades, viva! Viva! Viva Comrades, viva!
Viva! Comrades power! Power! Comrades ria! Ria! Kulikuwa na ile nyingine ya Atsu. Achu. Comrades Atsu. Achu. Atsu tena. Atsu. Mtazamaji na vilevile msikilizaji wa Radio Maisha, asante sana kusikiliza Bunge la Maisha on the Road katika chuo kikuu cha Nairobi. Ni viongozi wa wanafunzi wa University of Nairobi Students Association na vilevile wanafunzi wengine kutoka vyuo vikuu vingine, viongozi wa wanafunzi wengine katika vyuo vikuu vingine mbalimbali. Kutoka hapa basi yamaanisha kwamba la ziada sina. Mpiga picha shukran Susan ambaye anahusika na masuala ya marketing, asante. Bingwa Frank ambaye anahusika na masuala ya digital, shukran. Manvoke, kuna rubani ambaye tumekuja naye hapa tukipaa anaitwa Willis. Mimi sina la ziada, nasema nahitimishia pale. Bunge la Maisha on the Road is taking a break hadi Jumatano wiki kesho, tutakuwa katika eneo tofauti, masuala mengine bila shaka Wakenya zaidi kuweza kutoa maoni yao. Naitwa Dalmas Sakali, naomba nije kwako studioni Mandio.
Shukran sana Dalmas Sakali. Kina dada wako wapi? Kuna hiyo moja ilikuwa tunaipiga hapo UN, tunasema kina dada hai, lakini sioni jamani. Lakini inakubalika, imependeza sana. Shukran sana Dalmas Sakali kwa muda wako. Shukran sana kwa vijana ambao wamejitoa kuhakikisha kwamba mwisho wa siku wameweka maoni yao wazi. Tunavyoambiwa kila siku kwamba ndio viongozi wa kesho, na viongozi wa kesho tayari washaongea. Ombi letu ni kwamba mwisho wa siku haya yote ambayo yanaongelewa yatapata kusikika na kutakuwa kuna marekebisho ambayo yanafanywa kwa njia ambayo inayofaa. Shukran sana Dalmas Sakali kwa muda wako. Shukran sana kwa Bunge on the Road. Amekuwa ni Dalmas Sakali asubuhi ya leo katika chuo kikuu cha Nairobi pale, na tunakwambiaga kila siku on Wednesday, hakikisha kwamba unatuma ujumbe pale ndani ya 22277 kabla hata Wednesday. Hata leo pia unaweza ukatuma ujumbe ndani ya 22277 utuambie asubuhi ya leo ungetaka Wednesday tuje wapi? Bunge la Mwananchi ama Bunge la Maisha edition ya Mwananchi ungetaka ikuje wapi? Na tutakuwa tunafika hapo kwa mpigo tena zaidi. Dakika ni 25 zimekatika ndani ya saa 3. Tukirudi tutakuwa tunaangalia masuala mengine, lakini kama kawaida tuko mbele pamoja.